Hamjambo marafiki wapenzi watazamaji, natumai mubuheri wa afya, nami vile vile namshukuru Mola. Kaski hii ya leo ningependa tuweze kujifundisha au kuhusu fasihi, na fasihi yenyewe nitaenda kuzungumzia kuhusu fasihi na nadharia tofauti tofauti. Nitaanza kwanza kueleza maana ya nadharia, na nadharia ni jinsi watu wanavyochukulia mambo au jinsi unavyochunguza mambo yanavyofanyika katika ulimwengu wa kisasa. Na hata nitakaza sana ama nitatilia mkazo kwenye nadharia mbili. Nadharia zenyewe ni nyingi sana ambazo sitaweza kuzitaja zote kwa wakati na huu, na kwa kuwa tunataka tuweze kuelewa Kiswahili, hata lugha yenyewe ukaweze kuelewa na hata ukaweze kuelewa nitakachokuwa tukizungumzia siku ya leo. Nitaweza tu kuzungumzia nadharia mbili ambapo ni nadharia ya uhakiki wa ujamii na pia na nadharia ya utamaushi. Nitaanza kwanza na nadharia ya ujamii kuelezea. Nadharia hii imechukuliwa kuwa ama imeaminika kuwa katika jamii ya watu ama ulimwenguni huwa watu wako katika matabaka mawili ambao ni matabaka mawili makuu, ambao wanaamini kuwa kuna tabaka la juu na lile tabaka la chini. Na ukiangalia hivyo wale wa tabaka la kuu watu ndo tunasema ni walala hai, na wale tabaka la chini ni walala hoi, ambao tunasema ni tajiri na maskini ama maskini na tajiri. Na tukiangalia hata unaweza ukaweza kulinganisha mambo hayo hata katika mambo ambayo yanatokea hata kwa sasa, kwa sababu hata ukichukua kwa mfano ukiangazia kwenye riwaya ya Chozi la Heri, wanamwangazia mhusika anayeitwa Omolheri. Omolheri ni mhusika ambaye ni mtoto tu mdogo wa kike, lakini unapata kuwa anaishi katika familia ambayo ni kama ni ya kiwango cha chini, ambao ama tungemgawanya katika kiwango kile cha tunasema kuwa ni kiwango cha chini. Unaona kuwa anatembea ama anang'ang'ania maisha yake ili kujitoa ama kujinasua kwenye ile tabaka lile la chini. Unamwona kuwa hata anatembea, anaenda kupata elimu kulingana na kwao ulikuwa mamake hayupo, babake mzazi naye alikuwa amefariki. Kwa hivyo unamwona anang'ang'ania maisha yake hata hatimaye baadaye anafanikiwa hata kwenda chuo kikuu. Kwa hivyo nadharia hii inaamini kuwa wale walio katika tabaka la chini huwa wanang'ang'ana katika lile tabaka la juu, na mhusika huyu hata kulingana na hiyo riwaya anadhihirisha kabisa nadharia hii. Na pia vile vile katika tukienda upande wa nadharia ya ambao ni tabaka la juu, unampata mhusika kwenye riwaya hiyo hiyo moja ambao kuna mhusika mkuu anayejulikana kama Ridhaa, ambaye kulingana na maisha yake, kwa kuwa yeye hata alikuwa ni daktari, anakuwa yuko katika tabaka la juu, lakini hata ukiendelea kusoma riwaya hiyo unapata kuwa maisha yake yanadorora, yanaenda chini, ingawaje kuwa tabaka la juu huwa wanataka waendelee kupanda, kwa sababu hata mwishoni wa hiyo riwaya utapata kuwa anakuja tena anaregesha, anajenga hospitali, pia amesaidia wanakijiji, lakini pia maisha yake kulingana na hiyo riwaya unapata anatoka kwenye ile tabaka la juu anaenda kwenye tabaka la chini. Kwa hivyo hii nadharia hii inaonyesha uhalisia kuwa watu hawa kuna matabaka tofauti, na kila mtu kila siku akiishi unapata anang'ang'ana, kama ni wa tabaka la chini anataka kwenda tabaka la juu, kama ni wa tabaka la juu anataka kwenda juu kabisa. Hata pia ukirejelea kitabu hiki cha Tumbo Lisiloshiba, ambao kuna story fulani hapo ambao kuna mabwanyenye ambao wanadhulumu wale walala hoi. Sasa unapata sana sana ile tabaka la juu pia lina wagandamiza hawa wadogo, hawa wanyonge, lakini pia hawa wanyonge nao huwa wanang'ang'ana waende ile tabaka la juu. Vile vile kuna nadharia